Hallelujah. This is a wonderful morning that the Lord has given unto us. Welcome to the School of Wisdom, where we release the spirit and impartation of wisdom.
Amen.
And I know God is going to do us good.
Yes.
Na Bwana ni mwema. I want to speak about types of people you need in life. People that you need in life. For you to be successful, for you to command another realm or good results in your life, there are people that you need in life. There are people that you need in life so that your life may be easy. We shall read in the book of Proverbs chapter 11 verse 14. We thank God for this Sunday. Amen. We are about to do what? To celebrate our 14th anniversary. Amen. God has been so good to us. We have really saw the hand of God in this mountain.
Oh, yes.
The Bible says, the book of Proverbs, chapter 14, verse, chapter 11, verse 14, where no counsel is, the people fall. But in the multitude of counselors, there is safety. Where there is no counsel, the people fail in life.
Yes.
They fail in everything. They fail in ministry. They fail in their career. But in the multitude of counselors, there is safety. There is assurance. There is future. Hallelujah. Now, the first person that I want to share, type of people that you need, number one, a godly mentor. A godly mentor. You need several godly mentor in your life. People who can speak to your life spiritually. You need a pastor in your life. You need a prophet in your life. You need evangelist in your life. You need a teacher in your life. You need apostolic grace in your life. So there are people who are very important. People who guard you with their wisdom and their experience. People who have spiritual insight. People who walk under an open heaven. Watu ambaye Mungu anawapendelea. People who God has really favored them. Amen. You need godly mentors.
Amen. Amen.
People who can correct you. Amen.
Amen.
People who can give you advice in every stage of your life.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 A mentor helps you to avoid mistakes that they have already made in life. So a mentor is a coach. Is somebody who has been ahead of you. Amen. So it's somebody who will help you to avoid a major, major mistake in your life. Let's move further because I have several. Number two, people who can help you in life, true friends, genuine friends. Genuine friends. When we are talking about genuine friends, we are talking about loving friends. People who can support you, people who can stand with you where in the midst of problems or turbulence in life. Amen.
Amen.
Maybe I may ask, do you have a genuine friend? Do you have a genuine friend? Can you count somebody that when you have problem, he will be there with you? Amen.
Amen.
It is difficult to find genuine friends. We have many friends. In fact, kwa Kiswahili inasema vizuri, kuna marafiki na manafiki. So mimi nauliza, ni marafiki ama ni manafiki ni wengi kwa maisha yako? Rafiki, you need to test your friends. As you are moving forward, you need to test your friends.
Amen.
Unauliza, je, huyu ni rafiki? Kuna watu ambao huwa wanapenda kukaa karibu na mtu si kwa sababu ni rafiki, ni kwa sababu wanataka kubenefit. People who want to drain your strength, people who want to drain your resources. May the Lord give you a genuine friend.
Amen.
Hallelujah, in this life.
Amen.
Proverbs 17:17, it speaks about a friend who loveth all the times.
A friend who can stand with you in all the times, in all the times. Katika majaribu, katika all the season in life. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, 17 17. Le praga daba site lebosha. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Na leo nitakuombea ukuwe na marafiki.
Amen.
Nitakuombea uwe na marafiki wa maana. Friend loveth at all times, and a brother is born for adversary. A brother is born so that he may be with you in time of needs. Amen. Hiyo ndio kazi ya mandugu. Mandugu kazi yao ni kukutoa kwa ward. Mandugu kazi yao kukutoa kwa jela. Mandugu kazi yao kama umeaga, ni mandugu wanazikaga mtu wao.
Oh, yes.
Hallelujah. They stand with you during adversary.
Amen.
But for you to move forward, you need a loving friends.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na upendeke tu. Kubali kupendeka tu. Eh? Kubali kuingiana na watu. Kubali kuongea na watu.
Amen.
Na mbona sisikie amen kwa hii nyumba?
Amen.
Ambie mwenzako pendeka tu bana. Mwambie rahisisha maisha yako.
Pendeka tu.
Watu wakikuangalia hivi sijui wanakuinterpret aje.
Oh yeah.
Amen.
Amen.
Hii ndio tunaita social capital. Unajua wazazi wetu hawakutufundisha kuongea na watu, yeah, na hii huwezi pata shule. Hii ni vitu ambaye ni shule ya maisha. Unaongea na watu, pigia watu simu.
Oh yes.
Si simu yako ionekanenge wakati uko na hitaji. You just call people. Unaendeleaje? Mm-hmm. Ah, nilikuwa tunakusalimia. Oh my God. Unasalamia mwingine, unasalamia mwingine, unasalamia mwingine, na inakuwa ya baraka sana.
Amen.
Mimi huwa na go through my phone book na ninaangalia, na huyu nimekaa bila kuongea na yeye, napigia yeye. Juzi nilikuwa napigia mmoja akiwa West Pokot. Bana, tumekaa bila kuongea, tunaongea. Jana nilikuwa naongea na mwingine akiwa Kisumu. Anaambia nitumie omena upande hii. Unaona sasa, yaani iko vitu unaongea tu na watu.
Oh yes.
Kuna watu ambaye wako ng'ambo. You just speak to them. Si kwa sababu unataka kitu, unawaambia bwana nimewamiss bwana. Huko kukoje? Mvua inanyesha. Huku bwana, tunaona karibu maharagwe ndio tunatoa toa. You just speak. It costs nothing to speak.
True.
Sema amen.
Amen.
Toka kwa environment kwamba kila kitu ni about pesa. Unajua mambo imekuwa ngumu. No, you can have friends in your life.
Amen.
You can have friends in your life. Kuna watu ambao wanangojea tu wakuwe triggered. Hey, kumbe huyu mtu ananijali hivi. Now anaanza kupeana grace kwa maisha yako. Asema nimesikia mtu wa Mungu.
Nimesikia mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Pokea hiyo katika jina la Yesu.
I receive it.
Make friends. Make friends in this church.
Amen.
Call people. Talk to people. Fanya urafiki. Unasikia mama? Eh? Unasikia? Jua huyo mama mwenye ako nyuma yako anaitwa nani?
Oh yes.
Kabla hii ibada iishe ujue anaitwa jina yake nani, anakaa wapi. It's so important. Mimi nikiingia kwa hii town nilikuwa nauliza hata nipate mtu mwenye tutajuana naye hakuna, because nilikuja hivyo. So kupata mtu wa kwanza kunijua, oh my God, nilivalue that friendship.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Have a good network with people. Network with people. Network with people. Use your phone well. Amen. Andikia mtu mstari. Eh? Hii mwezi Mungu akubariki. Haujui shida gani anapitia. Just write it. Eh? Kuwa na mazoea ya kuencourage watu. Naye watakuencourage wakati utawahitaji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Number 3. I think Sunday nilifika number 3. Destiny helpers, people who can help you in time of your need. Destiny helpers. These are the people who open doors for you. Doors for opportunities. Springboard doors. Doors that will usher you to another level. Amen.
You need helpers in your life. Hallelujah. May the Lord send helpers in your life.
Amen.
And this was one of our prayer when we were praying and we are telling Holy Spirit, help me, Holy Spirit.
Amen.
Let Holy Spirit be one of your helpers. People God sent to open doors and connection and connect you to opportunities. Yes, these are good people, good people. Hallelujah.
Amen.
Help us. Destiny helpers. Watu wa kufungulia malango, watu wa kufungulia malango. Usisahau this kind of people, na ni ya maana sana. We read in the book of Genesis 45 verse 5. God sent me before you. Oh my God. These are destiny helpers. A destiny helper can be your biological brother. He can be your friend. He can be somebody, anybody. It says, now therefore, be not grieved nor angry with yourself that ye sold me hither, for God did send me before you to preserve Life.
life.
To preserve you. Another version is say, God sent me here to deliver you. Oh, may the Lord send deliverers in your life.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu.
Baba yangu, tuma wakombozi, tuma wasaidizi Kwa maisha yangu.
Tuma wakombozi, tuma wasaidizi kwa maisha yangu. Receive them in the name of Jesus.
Receive them.
Receive them in the name of Jesus.
I receive them in Jesus' name.
Hallelujah. Destiny helpers. Destiny helpers can change your course of life. They can change. They can cause turnaround. They can cause greatness in your life. Amen. Hallelujah.
Amen.
And we have few destiny helpers. Oh my God. These are the people that you pray for them. Lord, nifungulie mtu wa kunisaidia. Mtu wa kunisaidia hapa Kimilili, mtu wa kunisaidia mahali naenda. Bwana, nitumie watu wa kunisaidia. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Last month, my greatest prayer was, Lord, give me workers, give me laborers, give me workers, give me workers for this ministry, give me workers for this ministry. And we can see this year we are moving well.
Amen.
We have workers in this mountain. But we are going to pray that God may grant this ministry destiny helpers.
Amen.
Hata huduma inataka destiny helpers.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Huduma inataka shilingi ya Kenya na inataka dola.
Oh yes.
Unanipata mtu wa Mungu?
Yes.
Kuna mahali ambapo dola inafanya safi zaidi ya shilingi.
Oh yes.
Na inakuwa ya maana sana.
Amen.
Number 4 people that you need in life, prayer warriors. People who can pray for you. People who can donate their time and they stand with you and they intercede on your behalf. They cry on your behalf. Hallelujah. Hallelujah. How do you get prayer warriors? Number one, you start by yourself.
Oh, yes.
You start by praying for other people.
Yes.
Yeah, unaomba na watu. Mtu akikwambia shida yake unamwambia, my friend, unaona hapa unahitaji Mungu. Can I pray with you? Hallelujah. You start there. Unamwambia ninaweza omba na wewe. You pray with people. People will pray for you. People who can pray with and for you during spiritual battles. Wakati unapitia mambo magumu, vita vya kiroho, unahitaji watu ambayo watasimamana na wewe. Sema Bwana nitumie waombezi ambao wataomba pamoja nami katikati ya vita.
Bwana nitumie waombezi ambao wataomba pamoja nami Kati ya vita.
James chapter 5 verse 16, the book of James ama Yakobo. James chapter 5 verse 16. Some victories comes because somebody has stood with you. Kuna breakthrough unapokea because kuna mtu amesimamana na wewe.
Oh yes.
Na wacha nikuassure, I will pray with you. I will pray for you. Hata kama unajua maujui, huwa ninaomba.
Amen.
Na unajua nini? Huwa ninaombea washirika wote in general, but pia huwa ninaombea mtu individual. Bwana, ninaombea so and so, so and so, so and so, so and so. Confess your fault one to another and pray for one another that he may be healed. Oh, shalabada. Sasa naturukisha. Pray for one another.
Yes.
Pray for one another. Pray for one another. Confess your sin to one another. Kwa njia nyingine inasema sameaneni ninyi kwa ninyi. Kama kuna makosa, hakuna haja ya kutoka church, ni kuombana msamaha. Dawa ya dhambi ni msamaha. Then pray for one another that he may be healed.
Yes.
The effectual and fervent prayer of a righteous man availeth much. The prayer of a brother, oh my God, it is very effective. It is very powerful. It availeth much. It does a lot of things. Ah, my God, may you receive a prayer warrior in your life. Sema amen.
Amen.
Asema amen, mtu wa Mungu.
Amen.
Number 5, oh my God, honest correctors. Honest correctors. People who tell you the truth even when it hurts. Hao ndio kina Makori sasa. People who tell you the truth even when it hurts. Watu ambao wanakuambia ukweli hata kama inakuumiza.
Oh yes.
Na watu wengi wanapenda kupembelezwa. Hao sasa ndio kina Mama Recho. Watu ambao huwa wanaambia watu ukweli bila kuwapembeleza.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Correction protects destiny from destruction. When you have somebody who can correct you, they are preserving your destiny. Wanasaidia maisha yako isiharibike. Proverbs 27 verse 6. Proverbs 27 verse 6. Are you getting something?
Oh yes.
May you have honest what? Correctors. Honest correctors. Genuine correctors.
Amen.
Kuna watu ambao wanaweza correct but wako na tuvitu ndani yao. Kuna ndugu alikuwa ananicorrecting lakini ako na chuki. Kumbe ana envy. Yeah. Raha ndani. Huyo nilimkataa, mtu wa Mungu. Faithful are the wounds of a friend, but the keys of an enemy are deceitful. Faithful are the wounds of a friend. Hey. Weka kwa Kiswahili. Nione kama inaongea jia busu pale. Sione inasema nini? Inasema jeraha
Utiwazo.
Utawazwa na
Utiwazo.
Utiwazwa na rafiki Ni nani?
ni amini.
Ni imani. Bali kubusu kwa adui
ni kwingi sana.
Ni wingi sana. Many are the kisses of who?
Deceit.
Eh?
Deceit.
Deceitful. Watu waongo wanakupakapaka tu, wanakutiatia moyo kirago. Wacha, wacha, wacha tukucorrect kirago. Eh? Na mimi huwa nakucorrect, unakasirika, unapotea wiki mbili, but bado nitakucorrect. Eh? Afadhali upokee majeraha ya rafiki kwa maana inasaidia. A wound from a friend can trusted, but an enemy multiply kisses. Woo! Glory to God.
Amen.
This is powerful this morning.
Oh yes.
May you receive honest correctors in your life.
Amen.
They will help you to move. They will preserve your destiny from destruction.
Amen.
Kuna watu ambao wanajua utaanguka na wanasema nilijua ataanguka. Those are not good people.
Oh, yes.
Kama alijua alifanya nini?
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Niko na rafiki yangu mmoja huwa namwambia ukweli na huwa namcorrect kwa mambo tu ya kazi ya Mungu, na huwa ninamwambia hii itakuletea shida, hii itakuletea hii, badilisha.
Oh yes.
Akikataa anapatana nayo hivyo hivyo. Aliniambia, "Bwana, na ulijuaje?"
Amen.
Nikamwambia mimi nina experience ya hii kazi, mimi nimezaliwa kwa hii kazi.
Amen. Oh, yes.
Sasa niko na mambo kadhaa. Mimi kuna vitu naelewa, nina miaka kwa hii kazi. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number six, people that will help you in life. I want to move far, very quickly. Encourage us. People who strengthen you when life becomes difficult. Encourage us. People who will tell you, you will make it. We have few encouragers. We have many discouragers. Barnabas was one of the encourager. By the way, the name Barnabas means encourager.
Amen.
Oh my God. May you find people who will motivate you.
Amen.
People who will encourage you. People who will fuel you.
Amen. Amen.
Watakuwekea mafuta uende maili ingine.
Oh yes.
People who will give you hope. People who will give you their testimony where they have been.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nilisoma mstari moja jana usiku ikanitia moyo. Oh, shalabagada. Nisome na wewe. Can I encourage you?
Yes, sir.
Isaiah 60 verse 22. This was my verse. It encouraged me yesterday night. Na ikanipatia nguvu. Nilikuwaga na maswali sina majibu, lakini Bwana akanipatia majibu. Kalabadosha. Kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako. Oh my God. Inasema the least of you will become 1,000. The smallest a mighty nation. I am the Lord. In its time I will do it swiftly.
this Swiftly.
Unaona?
Hallelujah.
Unaona vile nilitia moyo?
Oh, yes.
Ati mdogo wenyu atakuwa 1,000. Ule wa chini ni 1,000 na mdogo wenyu atakuwa taifa kubwa. Alafu ile ilitia moyo ni hii, the Lord will hasten it at his time. Mungu kwa wakati wake. Sasa hii ndio shida tunakuaga nayo Mzee Johnson, wakati tuko katika shida unauliza na Mungu atanitoa lini? At his time. Na tunafanya nini ndio wakati wake ifike? We pray, Lord, hasten your time, harakisha wakati wako wa kunifanya 1,000, wa kunifanya taifa.
Oh, yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you encouraged?
Oh yes, sir.
Asipokee encouragement.
I receive it in Jesus' name.
Comfort yourself together and edify one another. Biblia inasema katika Thessalonians chapter 5 verse 11. Everyone needs people who speak hope into dark season. Kila mtu anahitaji mtu wa kumtia moyo. Hata mimi apostle nahitaji mtu wa kunitia moyo Wakati ambapo moyo wangu umeinama. Sijaona ukifanya Thessalonian, First Thessalonians chapter 5 verse 11. Kala baada ya zeketelebo. Pokea, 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 pokea. We are in the school of wisdom.
I receive it in Jesus' name.
Leo nataka nikupatie wisdom mingi sana. Inasema therefore comfort yourself together and edify one another even as also Ye do.
you do.
Comfort yourself. Kuna mahali ya kujitia moyo, kujifariji wewe mwenyewe.
Oh, yes.
Na kuna mahali ambapo you need somebody, unahitaji mtu wa kukutia moyo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Sinaomba watu wa kutia moyo wapatikane.
Amen.
Kila mtu anahitaji mtu wakati wa giza katika majira yake, na watu huwa wanapitia mambo. Haleluya.
Amen.
Ni vile saa ingine hawasemi, but people undergo dark season in their life.
Oh yes.
What they need, they need somebody like you just to encourage them.
Amen.
Haleluya. Na ukitaka majira yako yaishe haraka, encourage watu katikati ya wewe ukiwa kwa majira yale.
Amen.
Receive wisdom.
I receive it, Jesus.
Number 7, wise counselors. Wise counselors. In the multitude of counselors, there is safety. We have read that verse, Proverbs 24, verse 6. People who help you to make sound decision, right decision. Watu wa kukusaidia. Na huwa tunasaidia watu hata kwa ile kazi hatufanyi. Nakwambia, unaona hii ukifanya hivi utaumia. Hebu badilisha kidogo. Hebu enda hivi. You need wise counselors.
Oh, yes.
Watu ambao wako na mtazamo wa ndani. Wako na mtazamo zaidi ya venye unafikiria.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wrong decision can delay years of progress. So when you make errors in your life, you will suffer delay. Utachukua miaka mingi sana. Si mimi ninaomba Mungu akupatie uache ujuaji, ukubali watu wakushauri.
Amen.
Unajua kuna watu ambao tunawaita machino. They know everything. You cannot cancel them. Na unaona tu hii ataumia. Sasa watu wanakuachaga kwa sababu wewe ukishauriwa wewe ndio chairman wa kile mikutano. Kubali watu wakuongeleshe bwana.
True.
Ambie huyo mtu, mwambie kubali uongeleshe.
Kubali uongeleshwe.
Pokea mashauri. Receive wisdom.
Amen.
Pengine hata hiyo mashauri si ya leo, ni ya kesho. Pengine it makes sense leo, but kesho ita make sense. Kwa sababu wakati mtu anapeana mashauri huwa anazuia watu kupoteza miaka.
Amen.
You need loyal companions. Loyal companions. People who remain faithful when others leaves you. Loyal companions. Watu ambao ni waaminifu. Hata wakati watu wanakuacha, huyu jamaa ako tu na wewe. Unajua mtu anaitwa Faruk?
Yes.
Ama unamsikiaga? Unajua mtu anaitwa Faruk?
Oh yes.
Umeona mtu anaitwa Faruk?
Kabisa.
Yeah?
Kibet.
Ni jamaa ambaye ni brown hivi. Yeah? Faruk, my friend, is a loyal man. Wametembea na president. Sasa hata ukikasirikia Faruk, president na yeye ndio anajua mahali wametoana. Loyal people. Watu wengine wanaacha president, kina Gachagua wanaachana, lakini Faruk is there. Na hata sio member wa parliament, but he is a very key person kwa president. We need some Faruk in our life.
Amen.
Permanent advisors, loyal people. Hata wakati tunapitia moto, watu wanakuacha. Mimi niliona watu wakiniacha katikati ya dhiki, watu wananiacha. Lakini kuna some Faruk hapa wanasaidia. Wanasaidia sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
There is a friend that stick closer than a brother.
Hallelujah.
These are loyal companions. Hawa si tu marafiki, hawa wako kwa level ya juu ya marafiki. Katikati ya moto wako hapo. Katikati ya nini wako hapo. Hawa ndio kina Ruth na Naomi. They are always there.
Oh yes.
Proverbs 18:24. 18:24 inasema nini? My God, my God. Receive it in the name of Jesus.
I receive it.
May you have loyal companions.
Amen.
May your wife and your husband be a loyal companion.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi niliona kuna mke aliolewa 2 months kwa harusi. Okay. Alipoolewa uko yao,
Oh yes.
Succession ya vitu yao ikamachua. So akapewa shamba nini na pesa. So alikuwa na 2.5 million. Unajua aliacha yule jamaa na wameolewana hapa kwa altar. Aliacha huyo jamaa because aliona hakuna future na wajaenda mbali. Oh my God. Mungu atusaidie.
Amen.
Mbona msemi amen?
Amen.
Mbona hapo ni kama inakuguza? Sema amen.
Amen.
A man that has friends must show himself friendly. Unaona?
Yes.
Ukipendwa pendeka. Sema ukipendwa pendeka.
Ukipendwa pendeka.
And there is friend that stick closer than a brother.
Oh yeah.
So we have levels of friends and we have a higher level of a friend.
Oh yes.
Oh my God. Hawa wanaitwa loyal companions.
Amen.
Yaani hawa ni wale tunawaita kwa Kiswahili washikaji, waandani wa mtu.
Amen.
Hawa ndio wale watu ambaye katikati ya vyote wako na wewe.
Amen.
Hawa ndio wale wakisikia unasengenywa wanabadilisha masengenyo ikue ikufeve. Ah, sema amen.
Amen.
Nasikia kwenda Tanzania sasa. Woo, tunashukuru Mungu. Let's go number 9. We are going to number 10 today, and I know God is going to bless you. Number 9, vision supporters. Vision supporters. People who believe in your purpose and help you grow. Hawa ni watu ambao wanaamini kwa kile unafanya, wanakusaidia ukue. Vision supporters. We have vision scatterers. Kuna watu ambao huwa wanavunja maono. Tunasema tunafanya hivi, alafu wanashikana watu watatu wanasema hiyo tusifanye, na wanachochea wengine. Oh my God, tunawakataa hapa.
Amen.
Ah, tunawakataa hapa.
Amen.
Vision supporters.
Oh yes.
Vision supporters. Unawezaje kuwa wa Redeemers na wakati tunahitaji simiti yako moja unakataa kutoa? You must support the vision. Where there is no vision, the people perish. You need people that will support your vision. The Bible says two are better than one. Ecclesiastes chapter 4 verse 9. No greater vision succeed completely alone. Hakuna maono ambayo huwa inafaulu ikiwa peke yake. It need people who are willing to support, people who are willing to give their support, and I know it shall be well. Let's move further for today. Ya mwisho, yeah? Ati? Number 10.
Oh yes.
People who inspire growth. People who inspire growth. People who challenge you to grow. Ai. Akuulize Makori, bado tuko hivi? Ah, we wacha bana. Hii hapana. Maisha si mzuri. Hebu jaribu songa. People who inspire growth. People. Sema amen.
Amen.
Na hawa wako katika the book of Proverbs 27 verse 17. It says, an iron sharpen iron. These are eye openers. Hallelujah.
Amen.
People whose life challenge you to become better Spiritually, mentally, financially. Kuna watu ambao huwa wanaboeka na life yako, lakini wako pale kukusaidia ukuwe vizuri zaidi ya vile uko leo. Asema ninaelewa hiyo mambo sasa.
Naelewa hii mambo sasa.
Si upokee katika jina la Yesu.
I receive it in Jesus.
Si upokee katika jina la Yesu.
Naipokea kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Atupatie people who can inspire us. Watu ambao wanaweza kutusaidia kusonga mbele, na Mungu ni mwaminifu. We can pray this prayer and we tell God, Father, connect me with people who will help my destiny.
Oh, yes.
And remove every wrong association from my life.
Oh, yes. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Just raise your hand. Say, my Father, my Father.
My Father, my Father.
Connect me.
Connect me
with the people who will help my life.
With the people who will help my life.
To achieve my destiny.
To achieve my destiny.
And remove.
And remove
every wrong association.
Every wrong association.
From my life.
From my life.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Pray, pray, just pray to God.
Father, we thank
Father, connect me, Lord, with the right people, with the right people.
Father, Father, for your grace, Connect me,
Connect me, Lord, with the people who are going to inspire me.
Inspire me,
Oh my God. Honest correctors, loyal people, in the mighty name of Jesus. Remove every wrong association, wrong association in my life, in my life, in the mighty name of Jesus. Remove wrong people, bad people around my association in the mighty name of Jesus. Reparosi alaba. Bwana awaondoe.
Jesus.
Bwana asiwakubali wachukue nafasi kwa maisha yako. Leo tunafungua nafasi ya Mungu kunena na maisha yetu.
Katika jina la Yesu.
Tunatangaza Bwana, neema yako inatosha katika jina la Yesu. Amen and amen. Amen. Clap for Jesus. Celebrate God.